It's like the rainbow, the beauty of the rainbow lies in the diversity of the colors. So we are here to celebrate with you. Na nishukuru sana gavana wetu wa Mombasa. Nikikuwa hapa mwisho alitukaribisha ofisini, he was just His Excellency the Governor wa Mombasa. Leo tukirudi, yeye ni His Excellency Governor na ni Deputy Party Leader wa chama kubwa cha ODM. Congratulations, makofi kwake. Yeye amechukua pahala pa 001. 001 sasa ameingia kule kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto. Governor, I'm very grateful because you have clarified one very important point. Sababu tulikuwa tumeanza kusikia siasa kidogo kidogo na tukasikia wenzetu wengine wakasema sasa hao wako na Ruto hadi 2027. Sisi twasema kama wanaazimio, the changes that have come when our leader goes to Addis Ababa, Mheshimiwa Raila ndio captain wa timu yetu ya Azimio. Kawaida kwa mpira, captain akiondoka anachukua ile captain's armband anapea deputy captain, na mechi inafanya nini? Inaendelea. Kweli si kweli? Kwa hivyo tunasema captain wetu Raila akienda AU, yeye akiwa the second prime minister and the senior most in our coalition, the second senior most in our coalition, aliyekuwa the 10th vice president of Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. So naturally yeye ndiye anachukua pahala pa captain wetu. Changes in parliament ni kwamba Junet anachukua pahala pa Opiyo Wandayi. But outside parliament, Kalonzo anachukua pahala pa Raila Odinga. Kati ya Raila na Wandayi, who was the leader of opposition? Si alikuwa baba ndio captain wetu? So we are not affecting changes in parliament. They will remain. Bwana Junet ndiye atatuongoza kule bungeni. Hapa nje ni Stephen Kalonzo Musyoka. He is our leader, na sisi tunaamini ya kwamba hayo yatakwisha hivyo. Lakini vile vile kama kuna any other issue kwa ndugu zetu wa ODM, labda if they have an alternative leader, let them place that name forward. Sisi twasema ndugu yetu Kalonzo amesimama na baba mara tatu sasa. Wakati wa CORD akasimama na baba, wakati wa NASA akasimama na baba, wakati huu wa hii Azimio si amesimama na baba. Wana ODM nasema heshima si utumwa bwana. Heshima iwe ya kwamba the second in command by ranking ni Stephen Kalonzo Musyoka. Hataki tusikie fitina kidogo kidogo hii, tuko pamoja jamani. Lakini hata kama wanasema basi wao wangependa waende na Bwana Ruto, ni haki yao ya kidemokrasia. Kipenda roho hula hata nyama mbichi, sio? Wale wanapenda Bwana Ruto wanataka kwenda naye, wako huru kufanya hivyo. Wale tumeamua Kalonzo ni kiongozi yetu, pia tuko huru, na sisi tumesema tunahitaji kuokoa Kenya.